Ni hili hapa. Hili hapa.
Yusuf, Miraji.
Naam.
Tuambie hiyo ni jengo gani?
Hili la chief ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Mtemi Senge. Hapa ndo nyumbani kwake, mahali alikuwa anaishi. Lakini hapa walikuwa wanafuga wanyama kama vile fisi, simba na kadhalika, wanyama mbalimbali hapa tupaona. Na kwa kule nyuma kwa amezungusha kitu kama fence kwa hapa. Ukizunguka hivi eneo ni kubwa, ukizunguka kwa nyuma huko utapaona vizuri, tupaangalie ambako sasa ni kwa Mtemi Senge. Bana.
Wewe unashauri nini sasa? Mbona kama wameiacha hivi?
Mimi ushauri wangu bwana, mimi ushauri wangu nilikuwa naona kwamba serikali kama serikali wangetengeneza eneo hili iwe kama ni makumbusho, kama sehemu zingine ambazo tunaziona kama kwa Mkwawa kule, kwa sababu hata chifu Senge alipambana kweli kweli, mambo yalienda vizuri sana hapa Singida. Kwa hiyo wameliacha kama wamenisahau.
Kwani ukisema Chief Senge Singida ina maana gani kwao?
Huyo nilikuwa ni mtemi bingwa kabisa, ambao sasa ni mtemi ambao tunamkumbuka na vizazi vingi vinaendelea kumkumbuka Mtemi Senge.
Aha. Kwa hiyo kuna hili.
Ili eneo sasa ambalo nilikuwa nakwambia hapa ndio walikuwa wanafuga wanyama mbalimbali kama vile fisi.
Eneo hili.
Eneo hili hapo unapoliona fisi, yani wanyama wengi sana. Unaona ni kubwa mpaka kule chini kule. Unaona sasa wamelisahau.
Aha. Na humu wanaishi watu?
Kiukweli sijajua, labda sasa ndio kama tutapata muda wa kuingia na kuona tutafanya hivi.
Ah, basi. Basi, basi, basi. Sawa.
Hebu niambie mwanangu, hii hizi ni hatari kabisa jamangu.
Ili kwa nini tusi ili kijengo kama hiki tusipewe store? Kwa nini
Hii hapa.
Hili ni jengo la Mjerumani. Lakini kwa nini Singida wasipate kuliweka sehemu nzuri na hatimaye kuwa sehemu ya makumbusho pia? Umeona jengo la Kijerumani hilo mpaka leo hii bado lipo. Hii ni lami ya wakoloni ambayo imetengenezwa wakati huo, kipindi cha
Na mimi nilikwambia ueleze.
kama ambavyo tumetoka pale kwa Chief Senge. Huu ni mkoa wa Singida. Tuendelee kula vitu. Tuendelee kula vitu na kuona.